Okay, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, naam, ni siku nyingine, wasaa mwingine tena World Trending TV tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha ama kukujuza nini ambacho kinaendelea katika jamii yetu duniani kote, habari za kitaifa na kimataifa. World Trending TV tutakudondoshea hapa ili mradi upate kujua mwenendo wa taifa, nchi nzima ama bara ama dunia kiujumla, wapi inaelekea, matukio gani ambayo yanatokea, kipi kinaendelea katika mitandao ya kijamii na kwingineko kote mitaani. Naam, e bwana, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kutokana na matukio mengi sana yanayotokea hivi sasa hivi ya utekaji na ukamataji, zimeibuka sintofahamu nyingi sana na kuibuka hoja nyingi kutoka kwa wananchi sehemu mbalimbali nchini Tanzania, ikiwemo jijini Dar es Salaam na maeneo mengineyo, wakihoji kwamba wanashindwa kutambua nani mtekaji, nani mkamataji, kwa sababu unakuta mtekaji pia anakuja anajitambulisha mbele ya anayetekwa kwamba yeye ni afisa wa polisi, lakini pia hapo hapo mkamataji anakuja pia kumkamata mtuhumiwa huku akijitambulisha yeye ni ofisa wa polisi. Hiyo inawaletea mkanganyiko wananchi, wanashindwa kujua nani ni nani. Na kwa nini hoja hizi zimeibuka nyingi ama mijadala hii imeibuka mingi baada ya tukio la kujeruhiwa kwa ofisa mmoja wa TRA pale jijini Dar es Salaam maeneo ya Tegeta, ambapo alipata maumivu makali na baada ya kufikishwa hospitali na kifo kumtembelea. Naam, hii kitu imewafanya wananchi wengi sana kuzua taharuki na kuwalaumu sana serikali kwa kushindwa kuweka utaratibu mzuri ili ifahamike nani askari ambaye anakuja kukamata mtuhumiwa ama anakuja kufanya jukumu lake la kazi, lakini pia ni nani mtekaji. Kwa hiyo wananchi wengi sana wamezua taharuki na wametoa hoja nyingi sana kufuatilia matukio ya utekaji kama haya yanayoendelea, na watu wengi sana wametoa maoni kufuatilia maswala kama haya, huku wananchi kadhaa wakisema kwamba wanaomba elimu kuzuia hisia za utekaji, kwamba watu waelimishwe nani ni askari na nani ni mtekaji, ama askari atakuja kwa namna gani na mtekaji atakuja kwa namna gani. Lakini pia wanasema kwamba wanahitaji kutambua askari pindi anapokuja anatakiwa kuthibitisha vipi kwa wananchi kwamba yeye ni askari. Isitoshe tu kwa kutoa kitambulisho, lakini kuna kitu gani anatakiwa afanye kwa wananchi ili kuwaondolea hofu na kujulikana kwamba yeye ni ofisa wa polisi ama ofisa wa serikali yuko katika majukumu ya kikazi. Hiyo itasaidia kuepusha migongano ya kihisia baina ya wananchi na maafisa wa serikali ambao watakuwa kwenye majukumu yao ya kikazi. Wananchi wengine wanasema kwamba wakija kumkamata raia, basi turuhusiwe raia tuwapige picha wao pamoja na huyo mtuhumiwa wakati wa kumchukua, ili akipotea au akiuawa tuwe na ushahidi kuwa nyie polisi mlimkamata, lakini pia picha na video za polisi ambaye amemkamata mtuhumiwa na picha ama video za mtuhumiwa aliyekamatwa zinakuwako kwa wananchi. Naam, maoni ni mengi. Mwingine amesema kwamba sasa hivi wananchi hatutakamatwa na mtu asiyevaa sare, ili mradi tutambue yeye ni nani ama ni ofisa wa serikali kutokea kitengo gani. Hiyo itaturahisishia sisi wananchi kuondoa hofu na sintofahamu za hapa na pale, ama kuepusha matatizo ama matukio ya utekaji kwa wananchi. Mwananchi mwingine ametoa maoni yake, amesema kwamba kinachotakiwa polisi wapambane kulinda raia na si vinginevyo, kwa sababu raia ndio hao hao walipa kodi, lakini pia raia hao hao ndiyo nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo polisi wanatakiwa wafanye jukumu lao katika kutekeleza kulinda mali za raia na raia wenyewe. Hiyo itakuwa ni njema sana. Lakini pia kuna mwingine amesema kwamba elimu itolewe jinsi ya kutofautisha utekaji na utendaji kazi wa maafisa wa polisi. Naam, e bwana, kutokana na matukio haya ya utekaji, wananchi wengi sana wanatoa maoni yao nini kifanyike kwa serikali ili mradi kukomesha tabia za utekaji ama upoteaji wa watu kusikojulikana na mwishowe kuja kupatikana mizoga ya miili yao wakiwa wamefariki ama kuja kupatikana wakiwa hai lakini wako katika hali mbaya sana. Wananchi wanasema kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itoe Elimu juu ya swala zima la utekaji na ukamataji wa maafisa wa polisi ili wananchi waondoke katika hofu kubwa ambayo sasa hivi inazidi kuwatawala. Lakini pia hiyo itapunguza zile sheria mkononi za wananchi pale wanapoona mwananchi mwenzao anafanyiwa kitendo kama cha utekaji, na wao wapunguze jazba kwenda kushambulia. Lakini raha sivyo, haya matukio ya afisa wa serikali kushambuliwa yataendelea kuwepo kutokana na wananchi hawana elimu juu ya masuala haya. Kwa hiyo wananchi wanaiomba serikali ikae itengeneze namna ambayo wanaweza kutoa elimu kwa wananchi juu ya masuala ya utekaji ili wananchi wapate kuelimika. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, naam, nikukumbushe kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa. Cha kufanya gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga kwenye familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, matukio ama notification na update zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunazifanya. Basi kwa kusubscribe utakuwa wa kwanza kupokea notification ama taarifa hizo. Lakini pia usisahau kulike, kucomment, kushare na washikaji pia wapate kujua nini ambacho World Trending TV tunawasogezea kila siku. Naam, hisia ni nyingi sana za utekaji ambazo zinaendelea sasa hivi humu mitaani katika jamii yetu ya kila siku. Kwa hiyo hayo ndio maoni machache ambayo wananchi wameyatoa kuishauri serikali kitu gani wafanye ili mradi wananchi waondokane na hizo sintofahamu za hapa na pale za kuwahusu watekaji ama maafisa wa polisi ambao wanakwenda kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Naam.